Wa alaykum salam habib.
Naitwa Ali Hamisi. Swali langu liko hapo kwenye nguzo za mirathi.
Naam.
Imethibiti kwamba baba amefariki, warithi wapo na mali iliyoachwa pia ipo, ila hawa warithi hawakugawana mirathi kwa muda mrefu, ikafikia hatua mmojawapo amefariki wakati wa kugawa mirathi.
Naam. Naam.
Kwa vile huyu marehemu hakukimbia kifo, je, mirathi yake iko vipi?
Tayib. Mzazi amefariki, ameacha watoto na mali ipo, na wale waliorithi ile mali wakakaa hawakugawana, ikatokea mmoja wao amefariki. Je, huyu mirathi yake inakuwaje? Hii katika sheria inaitwa mas'alatul kalala. Mas'alatul kalala. Kisheria huyu anapata mirathi kwa sababu baba ndio alitangulia, kisha yeye alikuwa yupo hai, kwa hiyo anarithi kwa baba yake. Ila kwa kuwa yeye naye alikuwa na ndugu zake akafariki, kama ana watoto, wale watoto wanakuja kuchukua sehemu ya baba yao. Tuko pamoja eh? Kosa tunalolifanya, naomba nikiangaliza kwa Sheikh Muhammad Moshi. Kosa tunalolifanya, baba anafariki kisha tunakaa na mali muda mrefu bila ya kugawana. This is wrong. Haya ni makosa makubwa sana. Sheria inasema mtu anapofariki mali ya marehemu iingie katika mirathi, watu waweze kugawana, ili mbeleni isije ikatokezea mtu mmoja akamwambia, wewe baba yako amekufa bwana, hapa huna kitu. Na kuna baadhi ya watoto wamekosa mali, baba zao wamekufa, ndugu zao na baba zao wadogo wanaonyima mali. Kwa sababu gani? Baba yako ameshakufa na laki alipo, wanamwambia wewe huna chako, huwezi kurithi kwa babu yako. Yule baba alisharithi kwa baba yake, hao wanarithi mali ya baba yao. Kwa hiyo katika sheria hawa watoto wanarithi katika sehemu ya baba yao. Kwa hiyo sheria inataka ya kwamba mtu akifariki haraka watu wagawane mali. Na ndio unakuta hapo kuna tofauti ya mirathi na tarika. Mirathi maana yake ni ile mali yote iliyoachwa na marehemu, ndio mirathi. Sasa ukitoa ya marehemu, ukitoa wasia wa marehemu, kinachokuja kinabakia kinaitwa tarika. Ile tarika sasa ndio inaingia, inaitwa, wanaingia kwenye wale warithi, wanachukua mafungu yao. Sasa kama ni mke yupo anachukua 1 ya 8, kama kuna wazazi wanachukua 1 ya 6, kama sijui kuna yani hivyo mpaka watoto wanakuwa katika al-asbani, wale ambao hawana mafungu maalum, kinachobakia wanachukua wao. Kwa hiyo haraka inatakiwa mali igaiwe baada ya mtu kufariki, isikae, kuepusha mzozo kama huu anaosema huyu bwana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wale wajukuu wanarithi mali ya babu yao aliyefariki kupitia mgongo wa baba yao, kwa kuwa babu alitangulia kufa, baba yao akaenda akarithi, kwa hiyo na wao wanaingia katika mirathi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Mzee.